Listi ya vitu asivyotakiwa kula mtoto wa chini ya mwaka mmoja. Watoto wachanga wana miili isiyokomaa, bado wanakuwa wanahitaji kulelewa kwa umakini na kwa kuzingatia lishe. Mwili wa mtoto aliye chini ya mwaka hauna kinga ya kutosha kupigana na bakteria au virus wanaotokana na vyakula. Hivyo mzazi inakubidi kuwa makini wakati wa kuandaa chakula cha mtoto kwa kuzingatia usafi wa kutosha. Kuosha mikono ya mtoto kabla hajaanza kula, lakini kusafisha vitu kama matunda vizuri ikiwezekana na maji ya kunywa. Kwa vile vitu ambavyo vinapikika, ndio usafi unatakiwa pia wa vyombo unavyotumia kumlishia mtoto chakula. Tuangalie baadhi ya vitu ambavyo mtoto mwenye umri chini ya mwaka mmoja hapaswi kupewa kutokana na mwili wake au tumbo lake linakuwa bado halijakomaa au halina vile vimeng'enyo ambavyo vinatakiwa kwa baadhi ya vyakula. Usimpe mtoto asali. Japo asali tunaitumia kama dawa sometimes, lakini unashauriwa kutokumpa mtoto ambaye ana umri wa chini ya mwaka mmoja, kwa sababu asali ina tabia ya kubeba bakteria ambao wanaweza wakamuathiri mtoto kutokana na kinga yake ya mwili. Tunajua asali zinatengenezwa na nyuki, lakini zinatengenezwa kwenye miti. Kwa hiyo sometimes baadhi ya asali zinakuwa na bakteria ambao kwa mtoto wa chini ya mwaka sio nzuri. Kitu kingine ambacho unashauriwa kutokumpatia mtoto ama kumpatia kwa kiasi ni mafuta ya kupikia. Vyakula vya watoto kipindi ambacho anafikisha miezi 6 anaanza kula vyakula vingine vingine, mara nyingi vina mafuta ya asili. Sasa vyakula vyake hupaswi kuvipika na vya watu wazima. Kama ni chakula chake muandalie yeye peke yake, lakini kitu kama samaki, labda nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe ina mafuta ya asili. Kwa hiyo tunashauriwa kutokuwawekea watoto mafuta ya kupikia kawaida. Kama ukiwa unahitaji sana kutumia mafuta, unaweza kutumia butter ama ile ambayo haina chumvi ama olive oil, nikimaanisha mafuta ya mzeituni. Ni mazuri, hayana calories. Kwa hiyo chakula cha mtoto kiandae vizuri, lakini sio lazima uweke mafuta haya ya kupikia tunayotumia kawaida watu wazima. Kitu kingine ambacho tunashauriwa kutowapa watoto ambao wako chini ya mwaka mmoja ni chumvi. Mara nyingi wazazi testi zetu ndo tunazipeleka kwa watoto, na tunadhani kwamba chakula cha mtoto kisipokuwa na chumvi labda hataweza kula. Hapana, kumbuka kwamba mtoto ndo anajifunza kula. Kwa hiyo yeye ladha ambayo anaipata kwenye chakula ni ile ambayo utamtengenezea wewe. Kwa hiyo tusiweke chumvi kwenye vyakula vya watoto, lakini kama ni chakula ambacho unahisi lazima kiwe na chumvi, weka chumvi kwa mbali sana, kwa sababu chumvi ina madini ya sodium ambayo yanaweza kwenda kuathiri figo za mtoto. Kumbuka tumeshasema kwamba viungo vya mtoto bado vinakuwa ni vichanga, havijakomaa. Kwa hiyo tunapomwanzisha machumvi mengi mapema sio vizuri. Kwa hiyo tunashauriwa kuweka chumvi kwa mbali sana au kutokuweka kabisa, kwa sababu ukimpa mtoto chakula chochote kama umekipika vizuri, kama ni mtori labda ukakwangulia karoti, ukaweka hiyo labda bata kidogo, kinakuwa tu na ladha nzuri, na mtoto ladha utakayomtengenezea ndio hiyo hiyo ambayo atakuwa anaiona ni sawa. Sukari pia sio nzuri sana kwa watoto wadogo chini ya mwaka mmoja. Japo tunafahamu hata kwa watu wazima sukari sio nzuri, unatakiwa utumie sukari kwa kiwango cha chini. Lakini kwa mtoto pia Inaweza ikamsababishia kuharibu meno, kwa sababu katika prosesi za ukuaji na ufizi nao unakuwa unajiandaa kuotesha meno. Sasa ukiwa unamwekea masukari mengi sana kwenye chakula chake, inaathiri ukuaji wa meno ya mtoto. Pia anaweza akaja baadaye kupata matatizo mengine kama ya kisukari. Lakini ukitaka kuepuka sukari kwa staili hiyo, unaweza kama ni uji, unaweza ukachukua ndizi mbivu ukaiponda kwenye uji, kwa hiyo akapata sukari ya asili. Kama huna access ya ndizi mbivu, mwekee sukari lakini kwa mbali sana, isiwe nyingi kupita kiasi. Kitu kingine ambacho hupaswi kumpa mtoto ambaye ana umri chini ya mwaka mmoja ni maziwa ya ng'ombe. Katika hali ya kawaida tumeshazoea na tumekuwa tukiwaona wazazi wetu wanatupa hayo maziwa, lakini kiuhalisia sio mazuri, na ndio maana wanaongezaga maji kudilute. Lakini maziwa ya ng'ombe yana protini nyingi ambazo ni ngumu mtoto kumudu kuisaga. Kwa hiyo utakapoforce kumpa inakuja kumletea madhara baadaye kwenye ini, na madhara unaweza usiione kwa muda huo, lakini utakuja kuyaona baadaye. Lakini pia unaweza ukajikuta mtoto anapata allergy kwa ajili ya kunywa maziwa, na ukiendelea kuforce kumpa inaweza kumsababishia kushindwa kuendelea kutumia products zozote za dairy. Lakini pia ng'ombe wanapewaga madawa, madawa mengi yanakimbilia kwenye maziwa. Kwa hiyo saa nyingine unajikuta unanunua maziwa, kumbe mtu yule alimpa ng'ombe wake dawa, kama sio mstaarabu hajakwambia, unajikuta yale maziwa unaendelea kuyatumia kwa mtoto, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo tujaribu kufuata ushauri na kupunguza vile vitu ambavyo havina ulazima kuwapa watoto. Ikiwezekana, kama imeshindikana kabisa, mtoto ni lazima apewe maziwa, hakikisha ndo unayadilute sasa, kwa sababu ile protini aliyokuwa nayo maziwa kwenye maziwa ya ng'ombe ni nyingi kuliko uwezo wa tumbo la mtoto kusaga. Pia usimpatie mtoto karanga haswa za kutafuna, kwa sababu kwa mtoto wa umri huo ni rahisi kumkwama kooni. Wanashauri kama unampa karanga labda ziwe zimesagwa, lakini pia ni kuanzia miezi 6 kwenda juu. Lakini pia ukiweza kuacha karanga kabla mtoto hajafikisha miezi 6, acha. Ikishindikana, unatakiwa umwekee kwenye uji. Hakikisha hizo karanga umezikaanga vizuri, zimekauka ndani, alafu umesaga, unaweka kwenye ule uji ambao unakuwa umeshapikwa. Lakini usichanganye karanga na unga wa uji, afu ule unga ukajikuta umekaa nao mwezi mzima. Ni hatari kwa afya ya mtoto, kwa sababu karanga zina tabia ya kuvunda, na kama hujazikaanga ukazikausha vizuri, zinavunda, zinatengeneza sumu. Sasa hapo imagine umesaga unga wako, sijui umetengeneza lishe, umeweka karanga, then ile lishe inakaa ndani zaidi ya wiki 2. Is not proper kwa mtoto, hata kwa watu wazima. Kwa hiyo jitahidi saga karanga kiasi ambayo unajua nitaitumia kwa wiki hii, ndio uweke kwenye unga. Lakini unga ule wenye karanga usikae nao zaidi ya wiki 2, unatengeneza sumu. Pia tuna tabia ya kuweka soya kwenye unga. Soya ni nzuri, lakini mtoto ambaye yuko chini ya umri wa mwaka mmoja usimpatie soya. Kuna wale wanaowekaga kwenye lishe pia vile vile ule uji wa mtoto. Hakikisha mtoto ana mwaka, na akishafikisha mwaka, hiyo soya yako hakikisha unaichemsha, unaitoa maganda, unaianika, inakauka vizuri, ndiyo unaiweka kwenye unga au unasaga kwenye unga. Kama sio kuichemsha, basi ikaange. Hivyo ni baadhi ya vitu vichache ambavyo hupaswi kumpa mtoto wako akiwa na umri wa chini ya mwaka mmoja. Lakini pia usipendelee kumpa mtoto vyakula vibichi kama mayai mabichi, acha kumpa mtoto mayai mabichi. Lakini usipende kumpa mtoto vyakula vilivyo kaangwa na mafuta kama chips, crisps, burger, keki zina sukari nyingi. Akiwa na chini ya umri wa mwaka usimpatie, wala chocolate, ice cream Subiria mtoto atafikisha mwaka na kuendelea, hivyo vitu utampa, lakini pia utampa kwa kiasi. Tuwapende watoto wetu, tujali afya zao. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Endeleeni kushare na wengine pia wapate kujifunza.